Nafuu baada ya wiki kadhaa za changamoto zilizosababishwa na upepo mkali. Hata hivyo, wafanyabiashara bado wanasema athari za hali hiyo ya hewa zinaendelea kuumiza uchumi wao. Hii ni ripoti ya Egbert Alfred Jr. ikiripoti zaidi.
Hii inakuja ikiwa ni takribani wiki moja sasa tangu kuanza kuvuma kwa upepo mkali katika bahari ya Hindi uliosababisha kusimama kwa shughuli nyingi za uvuvi, hali iliyopelekea uhaba mkubwa wa samaki katika masoko mbalimbali hapa nchini.
Kumbuka mamlaka ya hali ya hewa yenyewe nchini Tanzania TMA ilizungumza kuwa upepo huu utakata kuanzia tarehe 9 mwezi wa kwanza.
Upepo ushapungua sasa hivi. Upepo ushapungua na tunaendelea kuvua taratibu. Ila kipindi mamlaka ya hali ya hewa ilikuwa imetangaza kwamba upepo ni mkali, ilibidi tuupishe. Tuliupisha, tukakaa kando. Kipindi wametangazia kwamba umepoa, ikabidi sisi tuendelee na kazi.
Licha ya nafuu hiyo, baadhi ya wavuvi wanasema changamoto bado ipo, hasa kwa wale wanaotumia boti ndogo, huku wakiomba serikali kuwasaidia ili kuboresha zana zao za kazi.
Bado tunazidi kuwaomba waendelee kutukopesha maboti. Wavuvi tupo wengi, wavuvi mahitaji yetu ni maboti ya uvuvi. Wasichoki kuendelea kutukopesha maboti. Tunachokihitaji sisi ni kuendelea kukopeshwa maboti.
Kwa upande wa wafanyabiashara, hali bado ni ngumu. Uhaba wa samaki umeathiri biashara zao, hasa wajasiriamali wadogo wanaotegemea mauzo ya kila siku.
Imewaathiri vipi katika biashara zenu?
Kutuathiri ni kwa sababu ule mzunguko wetu huwa haupatikani kila siku, na mfanya biashara anatakiwa afanye biashara kila siku ili aweze kupata kipato chake.
Kwa mitaa tunayouza sisi walikuwa washazoea labda samaki wa 1000 anakuwa wa kimo kidogo, lakini kwa sasa hivi inatulazimu unakuwa yule mdogo zaidi ndio unamuuza kwa hiyo bei. Kwa hiyo unakuwa hawanunui, unakuta samaki wanalala na tumenunua bei kubwa. Kiufupi ni changamoto tumepitia kidogo.
Uongozi wa soko la Feri unasema kuwa katika kipindi hiki unatumia njia mbadala ambayo kila mfanyabiashara anatakiwa kufanya biashara zake, huku ukiendelea kuwahimiza wafanyabiashara kuwa na subira, kama anavyosema katibu mkuu wa soko la kimataifa la Feri, Nasoro Mbaga.
Kipindi kama hiki mara nyingi baadhi ya wafanyabiashara wanaamua kuchukua samaki wa frozen fish, wanakuja hapa kwa ajili ya kuuza ili kidogo kupunguza yale mashimo ya upungufu wa samaki ambao ni fresh fish ambao wanapatikana kwa kila siku. Kwa hizo ni njia mbili ambazo kimsingi zinatumika kwa ajili ya wadau kupata kidogo biashara, ingawa haikizi mahitaji.
Wataalamu wa hali ya hewa wanaendelea kuwataka wananchi wanaotegemea shughuli za baharini kufuatilia